Majina naitwa Beatrice Magolo, mkaaji wa hapa Kisumu County, naishi Rabuor. Na mimi sina bwana, niko na watoto wanne, vijana wawili na wasichana wawili. Hao wawili washamaliza, lakini mmoja msichana anasoma Rai Girls Form 1, mdogo ako class 1 Modern Academy. Sasa mimi zamani nilikuwa nauza hapa stage tu, lakini vile Nyong'o walibomoa watu hawajatupeleka popote. Sasa saa hii asubuhi nilikuja kuuza. Sasa wakanyo wamenipata kama mimi na ho. Nilikuwa natembea huko side ya General hapo. Nimestukia tu wamenizingira wote napika. Wakaanza kuvuruta hii mali yangu kwa kichwa. Alafu wakaanza kunivuta niingie kwa gari kata. Alafu kuna mwingine anaitwa Nyumba. Akashika mkono yangu akiwa kwa gari. Alafu mwingine anaitwa Wiki. Akaanza kusukuma matako yangu niingie kwa gari nikakataa. Wakasema watoe gari. Wakaanza kunivuta na gari mpaka huko.
Leo mi nilikuwa kwa nyumba, watu ndio wananipigia simu, "Mary, uko wapi? Dadako ameumia." Nikatoka kwa nyumba mpaka hapa Central, kawauliza mko wapi? Wakaniambia wako Central. Kufika Central nimepata kijana yake ndio ako kwa cell na yeye ako hosi.
It doesn't matter what she did, whether she was at the wrong place or at the wrong time. There is no way that a human being can be dragged behind a pickup, a moving pickup. That is outrightly wrong. It is a barbaric behavior, and we cannot accept. And I want to call on the head of the department of that inspector to come out strongly and take an action against the particular people who did that atrocious act. As the assembly, we do not accept it, we will not tolerate it, and we have to see some heads roll.
But what we have seen being done for this woman is quite barbaric. We are not happy, and we are really condemning this act on a serious note.